Kwenye tukio kama hili leo?
Kwanza nafasi niliyopata ya kukabidhi tuzo kubwa ya msanii bora wa kike imenifanya nijione wa pekee. Special, very special. Nimefurahi afu huwezi kuamini nina furaha yani kama mimi ndo nimeshinda tuzo. Nimehisi ni heshima kubwa nimepewa kwa sababu tuko wasanii wengi, wako ambao ni wakubwa zaidi yangu kiumri, kitasnia, kimawazo, kimuonekano. Lakini kwa hiyo imefanya nijione na kitu fulani cha kipekee.
Una lipi la kusema kuhusiana na mshindi wa tuzo hiyo sasa ambao umeikabidhi?
Nadhani she deserves. Actually kila aloingia katika nomination mimi namchukulia kama mshindi kwa sababu mpaka kuchaguliwa kuingia kushindana we tayari ni mshindi. Sana sana nimpongeze Chuchu Hans na najua kazi yake na najua ni msanii mzuri. Yeah, kwa mwaka huu ametu inspire na sisi mwakani tuje tugombanie tushinde.
Unajuta kutoshiriki katika tuzo hii mwaka huu labda?
Hapana, naamini kila kitu kina sababu. Pengine ningeshiriki nisingeshinda. Japo kuto kushinda sio dhambi wala sio kitu kibaya, lakini mimi always na aim high.
Lakini kwa nini hukushiriki?
Nadhani kwa unavyojua hizi tuzo ni mpya, sawa. Ni kitu ambacho hata kutufikia wengine ilichukua muda kidogo. Kwa hiyo by the time naanza kusikia kuhusiana na hizi tuzo au by the time naanza kuwa aware na hizi tuzo, muda tayari wa kujisajili ulikuwa ushaisha. Na kama unavyojua procedures lazima zifuatwe. Huwezi ukaenda pale, ah, mimi sikujua. Hakuna ambaye ataweza kusikiliza. Yeah.
Mwisho wa siku ulifanikiwa kujisajili labda au labda ndio hivyo unaendelea kufanya kazi zako kwa mazoea bila kujisajili?
Kujisajili katika tuzo ndo nilichomaanisha.
Yes, palikuwa na taarifa kwamba hukuwa umejisajili BASATA kwa sababu ni moja kati ya vigezo.
Hapana.
BASATA umejisajili?
Yes.
Asante sana. Yeah.